Tulipumzika, tunarudi sasa, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, kuna umuhimu wa kuwa na maoni? Na hususan kuna watu ambao wakisikia maoni wanafikiri lazima uwe na gari ama pikipiki upulize honi kwa sio huyo.
Watu gani kama sio wewe Masai?
Mimi mwenyewe nilikuwa nasikilia hivyo hivyo, mnanitwaga dogo.
Najua. Najua.
Ndio. Sasa wanasaikolojia wanagundua kwamba ishara ya ukuaji wa mtu ama nafsi kuonekana inachangamka ama mabadiliko ya jamii zetu yanatokana na maoni. Sasa tunafikiria nini kuhusiana na hilo?
Maoni lazima yawepo.
Kwa sababu maoni kwa kitu chochote au kwa iwe kampuni iwe sehemu yoyote, hata hospitali unapoenda unakuta wamekuandikia maoni yako. Ina maana hata shuleni ukienda unakuta wamekuandikia toa maoni. Kuna kitu anakuwa anakihitaji, kwa sababu unapoingia sehemu unaweza ukaona hata utendaji wa kazi, hata mambo yanavyoenda, lakini wewe roho yako ikaonelea kwamba hiki kingekuwa hivi, kingekuwa hivi, ingekuwa labda vizuri zaidi. Ndio maoni ambayo yanatakiwa angalau yatoke, kila mtu aweze kufaidika na hayo maoni.
Mtu anaweza akafanya ndivyo sivyo, watu wakawa hawajafurahia. Kwa hiyo ukitoa maoni yako anazidi kuelimika.
Kwa hiyo umuhimu upo wa kuwekwa maoni ili mtu ajiangalie kama pengine anakopita sio sahihi.
Wewe una tabia ya kutoa maoni katika kila jambo, yani kama maoni tu katika kila jambo, una tabia hiyo?
Sina tabia hiyo, ila inabidi tubadilike, tuwe na tabia hiyo
Wewe unaona kwa nini tubadilike tuwe na tabia hiyo?
ili kuweka mambo kuwa katika mstari, kwa sababu saa nyingine unakuta mambo yanaenda ndivyo sivyo, lakini kwa sababu hatuna utaratibu wa kutoa maoni, basi unakaa kimya, basi mwisho wa siku mambo yanaendelea hivyo hivyo, hayawezi yakabadilika.
Mheshimiwa.
Kwa mfano mtu anaweza akaenda hospitali akakuta hamna huduma bora, ndo akajikuta akatoa maoni kwamba hapa hivi na hivi, kwamba hospitali ile haina huduma bora hivi na hivi sana.
Hivi maoni yanategemea na mazingira unapokaa, kwa sababu chanzo ya kitu inatokana na sehemu, si ndio?
Yeah. Na kitu sehemu ndio.
Sasa haya maoni yanatokana na mazingira yanapokaa. Labda tuseme mtu anayekaa sehemu fulani ana maoni ya aina fulani kwa sababu ana mtazamo wa aina fulani.
Ndio.
Mtu anakaa sehemu fulani ana maoni ya fulani kwa sababu ana mtazamo wa aina fulani.
Mtazamo aina fulani, ndio. Aina fulani.
Hiyo zinaambatana mama.
Ndio, zinaambatana na mazingira unayoishi au eneo lile unaloishi, kwa sababu kwa mfano mimi naishi Banana, kwa hiyo mimi natakiwa nijue, najua mazingira ya Banana.
Maoni yanaweza yakabadilikana kutokana na mazingira.
Kwa hiyo siwezi kuwa naishi Banana nikajua mazingira ya Gongo la Mboto kwa sababu siishi pale. Kwa hiyo maoni yanatokana na mazingira pale unapoishi, ndio maoni utapata pale.
Kwa mfano pale unapokaa, nadhani serikali inaanzia kwa mjumbe kwenda mpaka serikali ya mtaa, kwenda mpaka kwa diwani, mpaka kwa mbunge, mpaka kwa halmashauri, mpaka wapi. Kuna vitu ambavyo vinapaswa vifanywe labda na serikali, lakini havifanyiki. Kuanzia pale unapokaa, kuanzia kwa mjumbe mpaka serikali ya mtaa. Kwa mfano kuna ofisi za serikali za mtaa ambazo ni kazi ya serikali kujengea mtaa sehemu nani ofisi za serikali, lakini serikali haijengi. Kuna barabara labda aziteme, ni pale pale unapoanzia mazingira, unapoanzia kuishi hapo, unaangalia ni vitu gani ambavyo serikali ingepashwa vitekeleze. Kwa mfano mimi kwangu kuna shule pale, unakuta shule yote imejaa mpaka watoto wanashindwa sehemu ya kwenda kusomea, wanakaa nje, wengine wanashindwa, wazazi tunashindwa ni jinsi gani tupeleke watoto wakaandikishwe shule kwa sababu hamna shule. Ni kazi ya nani? Si kazi ya serikali. Ni maeneo yapi? Pale ninapokaa, mazingira pale pale. Kwa lazima nitoe maoni kwamba serikali labda kama hiki inashindikana kifanyike moja mbili tatu.
Sasa
Kwa hiyo maoni nadhani yanaanzia pale kwenye mazingira unapokaa kwa kupanda ngazi za juu.
sasa labda ni mheshimiwa pale naona na wewe unanyoosha.
Kana chanzo.
Mi naona maoni yatoke sehemu yoyote, kwa sababu huwezi kujua maoni yatakayojenga ni maoni yapi, yametoka sehemu gani. Unaweza wakatoa maoni watu wa sehemu fulani, lakini maoni yale yakaonekana hayajaleta picha. Lakini mtu akatoka sehemu ambayo sio, yani sio pale wananchi wanapotolea maoni, akatoka sehemu nyingine akatoa maoni ambayo ni mazuri na yakaonekana kwa wananchi yanaleta maana.
Unaweza?
Maoni lazima utoe katika jambo ambalo kidogo yani unalifahamu.
Ngojea dada, kwa sababu umesema hivyo kakutega huyu.
Eh. Ndio.
Wanaweza sisi Tanzania wanawake tuna tabia fulani.
Mm.
Tumekaa sehemu kwenye kitchen party, anakuja na mwanamke dada mmoja kapendeza pendeza, Maoni umeshaanza, anajiona amependeza wala hajavaa vizuri, humfahamu, hujui chochote.
Anakupodeshea.
Tuna tabia hiyo ya kusema, kutoa maoni katika vitu ambavyo hatujui.
Anajiona amenani. Hatuna hiyo tabia kweli.
Alafu hata umjui
Alafu hata
Ni tabia tunayo.
Ipo.
hiyo tabia si tunayo.
Mm.
Ipo.
Sasa kwa nini ulikuwa unakataa bwana?
ameitetea pande yake. Kutoa maoni kwa kufata mkumbo.
Mm.
Lakini naona vizuri huo unafahamu kidogo kuliko kutoa tu kwa kufuata mkumbo, kwa sababu haitakusaidia.
Tunateremsha watu alafu mada inaendelea. Usichezee remote, usihamishe station, tulie sana hapo hapo. Watu wanateremka, tunarudi tena na mada yetu inaendelea. Tulikuwa pale tunafikia kwenye maoni, kila mtu kuna dada akasema ni vibaya kutoa maoni kwa kitu ambacho hukijui, na wengine wakasema kwamba utamaduni huu upo kwa watu ambao wanatoa utamaduni wa kutoa maoni kwa kitu ambacho hakijui. Mheshimiwa, hapo utamaduni huu wa kutoa maoni kwa kitu ambaye hata hujui hata moja, kwa sisi wa Tanzania upo
Ni kweli upo kwamba sio Tanzania kweli, mtu anaweza kama dada alivyosema kwamba unaweza ukaenda sehemu yoyote ukamuona mtu ambaye humjui, unaona jinsi alivyokuja hadi hey, yule dada sijui uko vipi, yule kaka hajapendeza kabisa, uko hivi na humjui. Kwa hiyo tujirekebishe, kitu ambacho hukijui usitoe maoni.
Hii tabia imeanzia wapi? Kwa sababu hii tabia wanafanya watu wengi sana ya kutoa tu maoni, ili mradi atoe maoni, ili mradi naye asikike.
sana?
Tena akikaa katika group lake.
Sasa naye asikike.
Kaka wewe utoagi maoni ambayo hayakuhusu mama. Kumbuka masaa mawili yaliyopita.
Saite.
Sawa, lakini sina tabia hiyo ya kutoa, tuseme ya kutoa hoja ambayo haikuhusu au hukijui hicho kitu, ila kuna hoja kweli unaweza ukatoa hoja kama uko hospitali au sehemu yoyote ambayo ni ya jamii, kwamba jamani, unaweza ukaandika hata ujumbe ukatoa hoja.
Sasa kuna dhana ya kwamba ati mtu kukariri vitu watu wanazungumza, mtu anasema Mwanza kuna miamba kule, mawe makubwa makubwa, mtu naye anakariri, alafu akitoka anasema Mwanza bwana na mawe makubwa makubwa kule, usipime ile. Mtu anasema kuonekana mjanja, kukariri vitu alafu kuvaa uhalisia. Baadaye anatoa maoni kwa kitu kwa sababu alifanya nini?
Alisikia.
Alisikia.
Alikisikia sehemu. Sasa kuna athari zipi zinaweza kujitokeza kwa kutoa maoni kwa jambo ambalo hata ulijui pale nyuma? Mheshimiwa,
Athari zitatokea kwa sababu atakuwa anatolea maoni kitu ambacho hajui. Kama ni mwalimu atakuwa anafundisha jambo ambalo hajui.
ratiba yetu haiwezi kukamilika bila kucheka. Ya, lazima lazima twende kwenye comedy corner tukapata samu.
Haiwezekani.
Mtu ambaye niko naye hapa hata haijui kitu hata kitu, inaenda kwa bwana yake
Wewe ana bwana yule.
naye
Yule ana
mtu ependese vile wewe mwenyewe
hawezi kuwa na bwana yule. Yule labda ungeniambia anaenda kwa anko wake kumsalimia.
kweli.
Yule atakuwa anaenda kwa anko wake, ndio maana kavaa nguo nyekundu.
Ile nguo inafaa ili apendese, inaenda kutoka nani?
Na pale wewe huwezi ukaenda kwa bwanako umevaa nguo ile. Ile pale kwanza anatoka feri.
Ona ni basi sio pale utasema anafeli kufanya nini?
Ametoka kuvua samaki, ndio maana amemaliza akakusanya nyavu zake kazivaa.
Tazama ile watu sabilia dunia na maneno.
Wale wanaenda kwenye sherehe kuzaliwa rafiki yao.
We mtu asaliwe leo leo kwe na rafiki kweli,
Ila wanaonekana wale kama ukienda nao sehemu wanakutia hasara.
anaweza kaagiza nguo ya 10,000
Sio kwenye nanili, kwenye nguo.
ama magari.
Hasara kwenye vinywaji nani.
Baada ya kucheka sasa, mada inaendelea kama kawaida.
Inakuwaje unatoa kitu, unaongea kitu alafu huna maoni, au unatoa hoja huna maoni? Hicho ni kitu cha uongo. Kwa hiyo huyo mtu moja kwa moja ni muongo.
Mheshimiwa kule kwenye kona kule, kwa mtazamo wako ukiangalia, ni kweli jinsi wataalamu wanavyosema kwamba kwa watu ambao hawana maoni ni waoga au wana hali ya kutokujiamini?
Ni hali ya kutokujiamini na uoga vile vile inachangia.
Ndio vinatokana na nini hasa mpaka huyu mtu awe na hiyo hali?
Hali ya kutokujiamini kwamba unaweza ukaja nielezee kitu ambacho sikijui.
Ushaona, lazima mimi nitakuwa sijiamini, siwezi kuongea, sitaweza kuzungumza kwa sababu ni kitu ambacho sikijui. Leo ukinipeleka kwenye siasa, mimi sielewi siasa, siwezi nikazungumza, itabidi nikae kimya nisikilize kinachozungumzwa.
Kwanza kuelimishwa, kujua mtu ajue maoni ni nini, alafu ndio anaweza akatoa ni jinsi gani maoni ya
Mada yetu ya maoni, unaona vile ambayo imeenda. Kuna watu wanasema, mheshimiwa mmoja hapa anasema watu waelimishwe maana ya maoni ndio waweze kutoa maoni.
Kweli
Mtu mwingine anaweza akafikiri kama vile nilikuwa nafikiria kwamba oni ni ununue trekta uweke kubwa pale mbwambwa, kumbe sio hiyo. Lazima tuelimishwe. Na wengine anasemaje, tutoe maoni kwa vitu ambavyo tunavifahamu, tunavitambua vizuri, sio unasema unachangia tu kwa sababu ulikariri. Tumaini alisema nani Bagamoyo ni kilomita 6, basi kuulizwa Bagamoyo kilomita ngapi? 6. Kumbe hujui pale Bagamoyo alienda ni mjini ama nyuma ya mjini.
umekariri.
Umekariri. Tuwe tunatoa maoni kwa kuchunguza zaidi na kwa kuendelea kutoa maoni sasa, kuendelea kutoa hoja. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook sasa hivi, just now now.
Ni kweli, just now now.
Kwa wale ambao mnataka kutufuata kwenye Facebook unaandika Minibuzz Tanzania unatupata kama kawaida. Na kwa wale ambao mnataka kutazama kipindi yetu kwenye YouTube unaandika Minibuzz Tanzania unatazama bila matatizo yoyote. Engaraigo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.